Bana, niko maeneo ya Ilala. Siku ya leo imekuwa ni nzuri sana. Nilikwambia nitakupa exclusive na bondia Shabani Kaoneka. Kuna vitu vingi vimejificha bana. Story ni nyingi na Shabani nimekutana naye hapo maeneo yake. Inakuwaje mzee?
Bwana poa, mambo vipi?
Shebi.
Nishukuru Mwenyezi Mungu, nipo sehemu salama, nipo sehemu sahihi.
Yeah.
Nafikiri hata wewe ulishakuja sehemu, maana sasa sio kwa DC, kwa hiyo sina mengi ya kuongea kwa sababu mwenyewe ulishashuhudia miradi.
Shafika bwana Mbeya. Oh yeah. Sawa, uwekezaji Mbeya ni mkubwa sana. Ndio unasababisha upigani sasa hivi.
Kupigana,
Ikisogeze juu kidogo kusikia Tanzania.
unajua kupigana, kuna kipindi tulikuwa tunapigana, ilikuwa ni live, au sio? Kwa hiyo sasa hivi watu wanapigana sio live.
Mnajificha.
Kwa hiyo mimi naweza nikapigana leo kama hoja nifuatilie hizo sijui kama nimepigana, lakini kumbe ilikuwa ninapigana.
Unapigana.
Yeah.
Kuna story nyingi sana kwenye mitaa zinazungumzika kuhusiana na wewe. Kupotea kwako kuna vitu vingi ambavyo vimeingilia humo ndani. Wanasema Shabani yule bwana kuna namna tukafanyiwa na wanadamu. Hivyo nadhani kuna usda yoyote ambayo imepita hapo kwako ndo maana umepotea kwenye mfumo wa kimaisha.
Mimi kwanza sijapotea kimaisha. Mimi kimaisha bado niko fresh.
Yaani kigame game no, majina jina la Shabani limepotea kabisa midomoni mwa watu.
Nini maana kupotea jina? Mimi kwa sababu mwenyewe naona jina lipo. Sasa mtu akisema
Weka maiki yako vizuri bwana Shabani.
maneno yako yanafanya mpaka natetemeka. Unajua jina limepotea.
Ni si kweli watu wanaposema Shabani kuna watu wamemtengeneza ndio maana sasa hivi jina lake limepotea.
Unajua binadamu tunatofautiana. Sawa bwana. Binadamu inaweza kaipo kweli, lakini mimi namuamini sana Mungu. Siamini vitu hivyo ambavyo watu wanaamini. Kila kitu kinaendana na upepo, unajua? Kama upepo upo tu, kama upo haupo.
Haupo tu.
Kwa hiyo ni kitu chochote kinachotokea mbele yangu mimi kwanza, mtu wa kwanza kabisa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu.
Okay. Mmoja kati ya majina ambayo alitajwa na kusema haya majina pia alihusika katika kupokea zawadi kutoka kwa GeorDavie pale. Shabani Kaoneka naye alipokea zawadi ya kifurushi fulani hivi cha pesa. Unadhani anaozungumzika kuwa pale kwa GeorDavie alafu tayari na kama upepo unapotea hivi ni kweli au stori zao tu?
Kwa mimi siwezi kumuongelea GeorDavie vibaya. Umeona, wala siwezi kumuongea vizuri. Ila mimi nisikiliza, mimi nilipofika pale, nilipokwenda nimekwenda kwa kuamini ninakwenda sehemu ambayo itakuwa ni salama, na ni kweli nimekwenda, nilichokipata nilipata.
Huwezi kumuongelea vibaya vizuri.
Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulipata nini? Kwa GeorDavie ulipata kitu gani?
Mimi kwa naomba mambo ya GeorDavie tuachane nayo. Unajua unafikiria vitu vingi vitavuka hapa, kesho itakuwa habari nyingine tena.
Yani sasa unajua inabidi wa Tanzania wafahamu vingi. Wewe kwa GeorDavie ulifuata kitu gani? Maana tunaona wasanii wengi wanaenda, watu maarufu wanaenda, wewe ulifuata nini?
Wewe unajua GeorDavie ni mtu gani?
Yule ni nabii.
Ni nabii, anaombea watu ili wapate uponyaji.
Nabii. Lakini nabii anakupa na zawadi kidogo, hela, gari.
Basi sasa ushasema nabii, nabii akupe zawadi lazima. Ukishakuwa nabii, kwa hiyo lazima upate zawadi.
Bado natamani zawadi za nabii.
Wewe kwa nini sasa umeangania? Kwa nini kuna mada nyingine? Tuongee mada nyingine.
Hapana, najaribu kuwatoa watu kwenye ile mentality ambayo wanaitengeneza kusema toka Goodluck Gozbert aseme alienda kwenye madhabahu ambayo sio labda madhabahu hayakuwa ya kimungu ndo maana nyota yake ilipotea baada ya kupewa gari. Sasa wewe ulishawahi kwenda, unaweza ukaclear na kusema si kweli ama ni kweli.
Mimi nimekwenda, lakini nyota yangu bado haijapotea. Nyota yangu ipo. Naona mambo yangu yako pale pale. Sasa hivi tunaongea kwa sababu labda tuseme tulikuwa wengi, Watanzania wengi walikuwa washazoea kutuona kwenye TV, umeona? Sasa hivi kidogo kwenye TV tunakuwa tuonekani. Ndio maana kwa sababu mimi tasnia yangu ni boxing, umeona? Sio kwamba labda ni msanii kila siku utaweka nyimbo zangu utakuwa unasikiza au utaona kwenye TV nikiwa naimba. Mimi kazi yangu kupigana. Nimejulikana kupitia television, au sio bwana? Sasa hivi watu tunapigana tuonekane kwenye TV. Umeona? Sijajua tatizo ni nini. Lakini labda hivyo ndio watu wanaweza kusema bwana Kaoneka kapotea. Na kuto Kuonekana kwa Kaoneka sio Kaoneka tu peke yake. Mabondia wengi walikuwa wanaonekana, sasa hivi hawaonekani. Tulikuwa tumewazoea wanangu wakina Ibrahim Class Mawe, wakina Dullah Mbabe, wakina Mfaume nakutajia wanangu, ni wanangu wa damu.
Hao ni wana wa damu.
Umeona?
Karim Mandonga.
Tulikuwa kama wewe unavyotaka.
Huyo Karim Mandonga sio mwana wa damu.
Umeona?
Karim Mandonga si mwana wa damu kabisa. Hao ndo tunasema
Wewe time matatizo.
sio mwana.
Hamna mwanangu.
Ila stori zenu haziishi sana.
Stories zinaiva, sema stories mpaka mkutane sasa.
Mpaka mkutano.
Haya.
Mnakutana kwenye vijiwe ndo mnapiga story.
Sasa tutakaa hamna issue yoyote. Nitakutaka kiukweli kwamba Mandonga mimi sina ugomvi naye. Mandonga ni mshikaji wangu. Tunakutana, ile ilikuwa ni kazi, tumaliza kazi. Tukija kwenye mtaani maisha yetu halisia ni maisha ya hayana bifu lolote linaloendelea.
Zile story zake anasema jamaa inabidi aache pombe huyu ndo atakaa sawa.
Wewe unahisi mimi nakunywa pombe? Kwanza mimi nasali bwana.
Mimi sijawahi kukuona bwana.
Waislamu watakudunda kusikia unaongelea mambo hayo.
Mimi nafahamu hicho kitu. Sasa yeye hizo story amepata wapi kama wewe unakunywa pombe?
Sasa unajua Tanzania kuna watu wapo kwa ajili ya kumchafua mtu.
Mandonga anakuchafua.
Sijasema Mandonga. Wewe ndio unataka kusema Mandonga.
Ni nani sasa?
Mimi nasema kuna watu wapo kwa ajili ya kumchafua mtu. Lakini shutuma zinazotolewa na watu sio za kweli. Kwangu mimi hata zinihusu. Alafu hata zinitishi.
Alishia kusema anahitaji kukusaidia ili uachane na kupiga kelele. Unadhani kuna msaada wote anaweza kukusaidia wewe?
Hebu mimi naomba kwa mambo ya Mandonga nayo. Tuongee mambo yetu hayo.
Story za kale zile. Zile story za kale.
Hizo kwa sababu ilishapita hayo mambo.
Okay, sawa. Shabani, niambie kuhusiana na maisha yako. Kuhusiana na maisha yako tofauti na maisha ya kisanii na maisha ya nini. Sasa hivi maisha yako yapoje, unayaonaje?
Mimi naona maisha ni kawaida kwa sababu ninachoshukuru kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na mikono miwili na macho mawili na miguu miwili. Vyote niko sawa. Kwa hiyo katika maisha nisema namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Yeah. Hivi sababu ambayo ilipelekea ukahitaji ukataka kustop ngumi kuto kupigana baada ya kupigana na Selemani Kidunda, issue ilikuwa ni nini?
Hayo ni mambo ya challenge ya kimitandao. Umeona? Lazima ufanye kitu ili watu wajue huyu jamaa akafanya kitu.
Lakini uliachia pambano katikati hapa, ni mwanzo kabisa wa pambano.
Alafu baadaye sasa hii ngumi sio mchezo mzuri mzee wangu. Umeona? Kama unapigwa unaona vitu vielewi, unaweza ukaescape ukakaa pembeni. Kuna kesho nayo iendelee, kuna watoto watakiwa wale. Sasa ukiendelea tu mimi naumia, alafu unaendelea kung'ang'ania humu humu, unakufa mzee. Unasikia watu wanakufa kwa 60,000.
60,000.
Umeona?
Sasa kwani wewe usikii formula ndugu yako, ukinipiga kama nimekupiga, nikikupiga kama nimekupiga.
Huyo hajapigwa sasa ukiona hivyo.
Wewe hujampiga kwani wewe? Si ulimpiga?
Kwa nini nataka kurudi kule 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 napo?
Ulivyoniambia ngumi sio mchezo mzuri, ndio maana nikasema mwenzako alijui hilo, labda yule ambaye mmesafiri wote sasa hivi majina yenu ni makubwa. Au kuna namna wewe unakutana na watu ambao wanatumia vitu vya tofauti kidogo?
Sasa ni matokeo, mimi sitaki kuongelea sana, kila mimi mwenyewe najua. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hizi ngumi tunacheza na watu tofauti. Kwanza historia ya mchezo wetu, napigana pale mkiwa wawili, refa akiwa watatu. Lakini kabla ya pale mikosi tunatiana nje ya pale, kwa sababu kabla hujapigana mtu unajua kuna wengine wanachukua majina na kwenda kufikia makaburini na nini. Sasa ile tayari ni nuksi ile.
Unalogwa.
Kwa baadaye ya pale yule mtu alichokufanyia vile sio kama vile vitu alivyoenda kufikia tena, kwamba huyu jamaa bwana Samiria mimi nishafanikiwa. Kwa sasa ngoja kile kitu nilichofanyia kifukue.
Nikakifukue.
Kwa hiyo anakiacha kule kule. Kwa hiyo akiacha ile baadaye madhara anakuwa baadaye. Umeona mbona mimi kila jambo nikifanya aliwi. Kumbe yule jamaa yule pigana naye kasha kunia vitu vingi sana.
Okay.
Umeona? Sasa napigana mapambano mengi kwa mchawi inakuwa ni mengi sana.
Wewe unarogwa sana.
Sijasema narogwa, ila mimi naona kabisa kwamba ni kweli. Kwa sababu mimi of course mimi kuna mtu mmoja mimi nishakutana naye akaniambia Kaoneka mimi nimekuroga sana. Fight yako.
Okay, ni bondia.
Ni bondia afu ni kocha pia. Na kocha yake Kaoneka mimi nimekuroga sana, ni bondia yangu kakupiga mimi nimekuroga mpaka nakuonea huruma.
Kisa nini?
Live kaniambia hivi hivi.
Sababu ni wivu ni nini?
Kwa hiyo ndo maana kaamini ya mambo kumbe yapo.
Lakini ulienda kwa GeorDavie, kwa nini haja kutoa uchawi?
Kwa nini unapenda kurudi kule kule?
Yes, sasa unajua stori zako zinaambatana, yani ulienda kule.
Haya mambo ya GeorDavie, mambo ya Mandonga tuachane nayo. Tuongelee vitu huku.
Pembeni.
Sasa baada ya kukwambia nimekuroga sana, ulifanya nini ili kutoa hicho kitu ambacho alikwambia?
Sasa kwa sababu aliniambia kama ni utani, alafu pia ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana. Mimi pale pale tu nikaachana nao, lakini binafsi moyoni aliniuma sana. Yeye mwenyewe hakujua.
Okay. Kuna muda walisema Shabani alitelekeza familia na kukimbia. Familia ikawa inateseka sana. Ni kweli hizi story?
Hizo story sio kweli bwana.
Ni kweli?
Sio kweli.
Si kweli.
Sio kweli.
Mbona stories zilitapakaa sana kwenye mitandao?
Nani alitafakari hizo story?
Niliona watu wanasema Shabani kaitelekeza familia, familia
Hapana. Hapana. Nani kwanza, nani anayejua familia yangu mimi?
ina maana familia yako iko low kiasi hicho.
Hakuna mtu ambaye anaweza kujua familia yangu ipi.
Okay. Unaamini marafiki wanaweza kurudisha nyuma kimaendeleo?
Yeah, inawezekana, lakini pia inategemea kwa nini wewe ukubali marafiki kurudisha nyuma.
Kwa namna moja nyingine hujawahi kujutia kuwa na baadhi ya marafiki?
Hapana, sijawahi.
Marafiki zako wote ni watu sahihi kwako?
Inawezekana wakawa sio wote, lakini unajua rafiki unampokea vile jinsi anavyokuja. Kawaida yangu kwanza rafiki nampokea vile anavyokuja. Alafu mimi nikisha kuchoka sikwambii. Na kwa nikikuchoka na kuangalia vile unavyofanya, alafu unakuwa nakudharau tu basi.
Na kupuuza. Mitandaoni upo kimya sana. Akaunti yako ipo busy na mambo mengi sana ambayo hata hayakuhusu wewe. Vipi? Ni biashara unazifanya kiasi hicho?
Hilo swala ni kufanyia kazi na ndio ni kulifanyia kazi. Hilo naelewa hilo, kwa naomba pia tuliweke pending kwanza.
Ni nini ambacho kinaendelea? Maana vitu vyako vingi unasema unaweka pending.
Hakuna, kwa sababu unajua sasa kwa ajili ya kuvifanyia michakato baadhi ya vitu. Kwa hiyo ndio maana ni najaribu sana kutulia, kwa sababu kurupuka kuropoka hivi. Haya ni mambo ya mitandao, unajua mzee wangu. Kesho ukuta unaambulia vitu ambavyo vilikuwa sio vya lazima, ni vitu ambavyo vilikuwa vinataka taratibu tu.
Utaratibu. Jina la bosi, wanakuita bosi sasa hivi, linakuumiza kwa namna moja au nyingine?
Jina haliwezi kuniumiza kwa sababu ukiniita boss nakuwa ni boss kweli, kwa sababu unajua kama nina macho mawili ni boss.
Wewe ni bosi. Watu wanalalamika, lakini tajiri tunapishana naye huko kwenye usafiri wa public, mwendo kasi, dada.
Sasa hayo ni mambo ya kawaida. Hujamuona mtu unaweza kukuta ana magari bora, lakini ukamkuta nipo kwenye daladala mnapanda naye wote.
Hem, tupe mfano wa tajiri mmoja.
Hayo ni maamuzi tu ya mtu. Hayo ni maamuzi.
Wewe unaamua kupanda daladala, lakini hela ipo.
Hayo ni maamuzi tu. Hela ipo.
Ni kweli Shabani?
Kweli.
Unawafanya matajiri washinde kuku.
Hela ipo.
Wewe ni shabiki wa timu gani Shabani?
Mimi ni Simba Sport Club.
Wewe ni Simba Sports Club. Yaani wewe na Mandonga mnapinzana tu. Huyu Yanga, wewe ni Simba. Pambano lako tutegemee lini mwaka huu? Maana mwaka jana mara mwisho I think ndo ulipigana. Mwaka huu mwaka umeanza, hamna chochote kile ambacho tunasikia kwako.
Mapambano yapo mengi. Unajua kikubwa ni maslahi. Ukitaka kupigana tu kwa sababu ya kufurahisha watu inakuwa ni shida. Sababu unapigana kwa hela ndogo ili uonekane.
Yeah.
Sasa hii inakuwa haisaidii. Watakuwa leo unapigana, kesho ukiamka una hata kitu, mimi bana naweza nipigana jana, ngoja leo niende hata yeye nikanunue hata gari ya kutembelea. Sasa usipigane tu kwa sababu mimi watu wanione napigana. Umeona bana? Mfano mzuri, simsemi vibaya kama mdogo wangu waliofariki kwa sababu 60,000 tu. Unaona? Kwa hiyo unakuta unapotaka kupigana, kwanza napigana ili nipate nini? Unaona?
Okay.
Kwa sababu mimi nikwambie tu, mimi bahati nzuri ni bondia wa siku nyingi sana.
Muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Historia ya Cosmas Cheka nayo unaifahamu pia.
Kwa hiyo wewe unapenda sana kutaja watu wengine, unajua mimi ni wanangu. Sasa unapo mambo hayo yanakuwa sio.
Hey. Cosmas alikula hela ya watu bwana. Tulisikia hizo taarifa.
Hayo mambo yapo. Umeona, hayo mambo yapo. Lakini tu kikubwa ni imani tu.
Ni imani. Sawa. Niko na maswali ya challenge hapa, mawili matatu. I think utaweza kunijibu vizuri. Wewe ni bondia, ni kioo cha jamii. Hem, niambie kineno kifupi kina herufi tatu lakini kinatamkwa sana.
Kirufi. Mimi sio mtu wa misali. Hizo namba kunipa ni misali, mimi sio mtu wa misali.
Ah, sawa. Nitajie nchi pekee ambayo inaongozwa na marais wawili.
Bwana.
Inabidi uangalie kamera kidogo pale.
Unajua wewe unarudisha shule afu kwa shule. Umeona? Unajua paka nimecheza ngumi. Umeona? Kwamba nilikataa shule. Sasa wewe unarudisha darasani.
Maswali ya kawaida tu. Hayo ni maswali ya kawaida.
Sasa sifuatilii huko.
Haya basi, Mama Samia ni rais wa ngapi nchi hii?
Ila mwanangu yeye basi.
Wa sita. Makamu wa rais wa Tanzania ni nani?
Mipango. Hata hao ni viongozi.
Ni mipango.
Wajua, sikiza nikwambie. Yaani kuna viongozi ambao wakanitajia hata nikilala nikiamka hivi, kwa sababu mimi tayari kuna level nimeshafika.
Umeshafika.
Kwa hiyo lazima watu niwafahamu.
Ni watu wako. Unamjua spika wa bunge?
Spika wa bunge mimi niko naye Mbeya. Umeona? Sasa ndio maana nikwambia kuna watu unaoniuliza, yani mimi kwamba lazima tu niwajue.
Utakuwa unawafahamu. Kirefu cha neno USB ni nini? USB.
Oya mwanangu, wewe nitakuzingua. Wewe sikiliza.
Kineno cha
Oya, kata kamera tayari ushamaliza bwana.
Bado bwana. USB. Subiri basi Shabani. Hizi ni challenge ambazo tunafanya kwa faida ya vijana ambao wanatutazama pia. Neno USB kirefu chake ni nini?
Basi mimi napigwa. Bwana, nashukuru,
Sema sifahamu. Sema sifahamu. ATM kirefu chake ni nini?
Wewe yani mikono bwana hapa tushamaliza.
ATM kirefu chake ni nini? Bwana, huyu ni Shabani Kaoneka. Kwa napiga naye story kidogo mambo yaweze kuwa sawa. Nipo maeneo fulani hivi ya Ilala na haya ni maeneo ambayo yuko na washikaji zake. Napiga naye story, piga story 2 3 2025, mambo yamekuwa ni poa zaidi au vipi bana? Niko na Chuma, niko na Rafa ndo amenifanya nimeweza kushine hapa na kupiga story mingi. Shabani kaniambia kwa taarifa zake pia amerogwa sana huyu jamaa. Ndo maana mambo hayawezi kwenda hivi kiwepesi bwana. Au vipi? Hem, tuambie nini maana ya kurogwa? Maybe si hatuwezi kufahamu zaidi. Si unanielewa vizuri? Endelea kuenjoy Bauta Pai.